Karibuni sana. I'm Angel Wanjiku, and of course if you are watching this, welcome to my empty house tour apartment. And venye tu mmekuja, this is the entryway to my house, and of course hapa hivi kuko na, acha niweke hizi hapa. Kuko na the window of the house, and I'll apologize kwanza for the echo. Welcome to the echo house. Ni vile hatuna anything. We do not have any equipment ama any furniture or anything in this house. Ndo tumemove in saizi. So sasa nataka niwaonyeshe hapa. Of course niliamua kununua shears na curtains for starters because it's very important kwa nyumba kukuwe na privacy. So hata acha tufunge juu ni jioni. And of course hizi nilizipata, si mnajua tu kunaitwaje? Kuna Kamukunji, yes, I got this from Kamukunji, and you can already guess nilienda huko, and where I was buying there was this lady ambaye ni fan wangu mkubwa sana.
Kamukunji.
So I wanted to promote her, lakini sasa venye tulienda kwake hatukupata kama hizi zenye nilikuwa nataka, so ikabidi ninunue place ingine, but when I come back to Kamukunji I'll promote you for sure. Okay? Alafu hapa of course kuko na net because as a content creator I need to be online kila wakati. So nilifixiwa net, ningewaonyesha, but ilifixiwa a while ago nikikuja kwa hii nyumba. And the one thing that I really loved about this house when nilikuja, unaona huku chini the sasa hizi si tiles, tunaziitanga nini hizi ma Yes, hardwood floors.
Hardwood floors.
You know, it's so old. So old. Ni old money. Si mnajua ile old money. So that's why I loved about this. And of course the fact that the kitchen is right here. Ukikuwa tu sitting room, tutaona venye tutaipanga, but the kitchen is here. So unakuja kwa your kitchen, it is so lovely. Oh my God. When I came to this place, kwanza mi nilikuwa natafuta nyumba iko na kitchen island, okay? But venye nilikuja hapa, nikaona hizo hardwood floor, nikaona kitchen iko na a lot of space you can't even imagine. Ebu ona from here, hii yote huku chini ni space. And then of course kuko na space hadi huku juu, but huku juu mi sijaweka anything. And the reason to that, it's because I'm very short and we need a tall man in this house, yeah? Ladies, we need tall men. Ndo maana na nimetoka shoot saa hizi, that's why my bag is here. Nimetoka kushoot the reunion show and some stuff that I got zenye nita prepare baadaye, of course, kama nyama. Si Indomie si kila wakati. Indomie tu ni ya, unajua ile times zenye umetoka shoot, wasee wamekufrustrate kwa hiyo shoot, umechoka, kuna msee alikuwa ana cheat. Sasa hiyo siku ndo unakula Indomie juu hauna energy ya kunini, ya kupika anything. But yes, I got some stuff hapo, and my kitchen is not that nini, haina vitu mob juu ndo nime move in saizi, na nilipata pia hizi huko Kamukunji, ni masufuria, ni zile kubwa. So some of them I usually just store them away huko ndani, kama this one inakaanga hapa, alafu zenye natumia ndo zinakaa huko, okay? Ni vikombe tu, glasses, vitu za kuanzisha maisha, because you know as young people kuna ile time yenye inafikanga and you move out of your parents' house ama you start living by yourself. So this is my journey and I hope you're going to appreciate this. Now the reason why I'm doing this video, by the way, angels, it's because some of you ama most of you mmeniambia, "Angel, we want to see your personal life pia. We want to see how you are living. We want to see your family. We want to see your people. We want to see you away from the reunion show." And this is why I'm doing this, because I want to invite you into my personal space. Now I think that's it for the kitchen. The space is massive. Sina cooker na sina fridge, sina anything, niko tu na hii gas. Place ya fridge kuko na mitungi, but I'm sure tutafika hapo, si ndio? Yeah, I think I will leave the bag there. Kama mkikuja na mimi sasa, tukikuja hivi, now this is so exciting because kuko na hallway hapa. I have a room on my left and another room on my right. So tuingie hivi kwanza.
Karibuni to the workstation. Let me switch on the light. Karibuni. So this space, because it's a two-bedroom house, don't worry about this. Ni sheet. Sheet nimefunika dirisha because of course sikuwa na, so unajua when you are moving you don't have all the finances to do everything, so unaanza penye unaanza. And as you can see here, hapo hivi ni workspace. So this is the table, the laptop and the chair where you are working, because unajua content creation, it's not it's, it's a job like any other. So ukikuwa kwa hiyo mood ya ati you want to work, you just come here. And of course hapo hivi ndo nimestore some of the stuffs kama hiyo suitcase. Hizi ni equipment za kushoot, hizi zote. Hizi zote ni my equipment za kushoot, okay? And then of course hii mattress inakaa hapa because I'm not using it, and the closet where I put the stuff that I don't really need, okay? Zinawekwa hapa. It's a big room, I love it. And yeah, so if for now inatumika kama workstation. Tukikuja hivi kwa hii hallway, let me switch on the light and close this door. When we come to this hallway, sijui tutairenovate aje, but I want us to get in to this room. Hii room ni the washroom, okay? The heaven. The heaven inasema hapa kuko na kioo, and of course kuko na, this is now the shower place where I take my shower and whatever. Hii ni place ya kuweka soap where you can do ma toothpaste and ma nini brushes hapo. And then of course on this side, if you can just come with me, tuko na bathroom. Yes, hapa ndio huwa nakuja kulia na kusob when I'm having a stressful day. Tuseme maybe tuko na shoot ya reunion and then mwenye alitu invite amekataa kushow up na sisi tuko kwa location. So nakuja hapa kwa hii room, nalia nalia na scream, and then I go out and say we try again tomorrow. But yes, mna get. So yeah, I think it's really nice. I like it. Sink iko hapa. And angels with me, I'm a mirror girl. So wacha tu niwaonyesha. You see this one? Hii ni kioo yangu. I never go anywhere without a mirror. So you can imagine how useful this mirror is to me, okay? I come here every day and look at myself, ama every time I get a chance. Nikikuja hapa nijiangalia, nijiambie yes, you can do it. Yes, hii nyumba haina vitu lakini itajaa. Juu imekuwa a very long journey, kumekuwa very stressful. Juu hadi kupata hii nyumba sikuwa nipate, okay? Sikukuwa niipate because walisema ati oh, content creator hawananga, they cannot afford to live in a place like that. Tena wakasema you are too young for this place. Tena wakasema ati you need to produce documents showing that unaweza ukalipia hii place. So of course kuko na hizo humiliations zenye maybe ukitaka kuprogress in life watu wanajaribu kuku bring back, but mi nilisema tu Mungu, kama hii place it was meant for me, then you're going to give it to me. And that's why I'm sharing this with you, because I'm so happy and I'm so excited. Now I want us to go to the master bedroom. Penye nalala, tuone penye nalalanga. Tukitoka hapo kwa hiyo hallway. Are you ready? Nimeihype. Najua nimeihype lakini tuende tu tuone vile kuko. So this is my room. And of course, this is where I sleep. This is where I come and do whatever I have to do to unwind. So hakuna so much going on here. Of course hizi curtains niliwaambia penye nilizitoa Kamukunji, and I wanted beige because if you can see the walls ziko very white, okay? The whole house walls zake ni white. So sasa tunataka vitu ama nataka vitu zenye zita blend na nyumba, and I'm going to work with some people in future ama when I'm arranging the house, ndo wanisaidie kuiunda, kublend the colors. But yes, hii ndo the one that I got. Alafu kitu ingine vile mnaona haifiki chini, can you see that?
Sasa sijui kama ni mimi nilinunua vitu cheap ama zinakuanga hivyo ama ni ceilings ndo ziko high, because hadi when I look, the ceilings are not that high, but hizi hata zilikuwa 2500. Now of course I was doing it on a budget, so yes. This is the bed, ni 5 by 6. Yeah, it's big. I love it. Ina feel very comfortable. And of course this is the closet. Hapa hivi kuko na manguo zangu. Maybe I can just show you. Hapa kuko na manguo zangu and what I need, like hizo basics zenye unahitaji kusurvive, na kuko na drawers hapo. So I want to give you a sneak peek of something that I don't think I've shared this with anyone, really. Nataka niwaonyeshe when I wake up from my bed, the view that I see. Kidogo tu, kidogo tu, because I'm going to give you a general tour of the place, but I want to show you what I see when I wake up in the morning, okay? When I wake up in the morning, this is what I see, okay? I see the swimming pool there, and I see, if you can come this side, niwaonyeshe the trees, because me, I'm a nature girl, so naona trees huko. Kama mnaweza mkasikia, kuko na birds zinalia, and that's the beauty of this place. That's why I love this place, because it gives me the inani rejuvenate, inanifanya ni feel, si unajua, inanifanya ni feel energized, and I want to create more content for you guys. So maybe sometimes tutakuwa tunakaa hapa tunapiga story, mnaniambia what you want to know about my life and about me, ndo tuendelee kujuana hivyo. The only thing I can say is that I appreciate you guys so much. The reason why I'm doing this video again, it's because I respect you na nataka munijue in a more deeper level, okay? Juu sasa kitu kama hizi stories nawapatia, kama venye nilipata hii bed, it is very hii bed nimetoka nayo mbali, juu hii ndo the first thing that I ever bought, okay? This is the first furniture that I ever got nikiwa Tandale, and can you imagine, nilinunua but sikuilalia. The only time nimepata chance ya kutumia hii bed ni wakati nimekuja kwa hii nyumba, okay? Because the other house, it was small, and when I put this bed there na nikaweka mattress kama hiyo mattress iko kwa hiyo room ingine, I had to use it for other purposes ndo nipate some money ya kufanya content creation, okay? So nilikuwa na rent out the house, napata hiyo pesa kidogo, ndo naendelea kushoot content, nikitravel kuenda airport kupatana na kina Eric Omondi, kuenda sijui wapi. So yeah, so I'm happy because I get to use this bed finally, juu niko hapa kwa hii nyumba, and I love it. And stay tuned for another part of these videos, because nitakuwa nafanya, this is a new channel, and what I'm hoping ni nikipost hii video, we are going to go from zero, because hii tuko zero subscribers, to 10,000 subscribers. Kila mtu akiwatch hii video ana subscribe, ana subscribe. That's it. Mniambia what you are thinking. Of course, giving up should never ever be an option, because for me this was a dream that has finally come to reality. So stay tuned for more content. I love you. Bye.